A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kitabu chetu, tulishia katika hurufu al-qasami, kueleza harfu za kiapo. Qala musannif rahimallahu ta'ala, amesema katika beti ya kwanza, thumma tajurru al-isma ba'ul qasam wa wawuhu wat-ta'u aidan fa'lam. Anasema thumma tajurru al-isma, kisha utatia jari kwenye jina ba'ul qasam, kwenye ba'u ambayo ya kiapo. Mfano billahi, billahi, wallahi wa billahi. Kwa hiyo billahi hapo tunaona iwa ba ya alqasami. Pia wa wauhu, pamoja na wau yake, watau aidhan, pamoja na ta, hivyo hivyo, fa'lami, basi tambua. Wallahi tunaona kwanza hapo kuna wao, wa billahi tunaona pia kuna ba, watallahi, zote hizo za kiapo. Lakini takhussu taa, imefanya haswa harfu ya tau bil ismi llah, katika ismu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo tallahi imefanya haswa katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kuiingizia katika kiapo kingine. Idha taajabta, pindi ukiona ajabu. Idha taajabta, pindi ukiona ajabu, bila ishtibahi, pasipo na kutatizika. Babu al-idafati, mlango mwingine unaofuata idafa. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa qad yujarru al-ismu, na hakika utiwa kasra jina, bil idafa, kwa kuingia idafa. Kusema idafa ni mudhaf, mudhaf wal mudhaf ilayhi. Kwa hiyo kwa kufanywa idafa basi uingia kasra katika jina ambalo limefanywa mudhaf ilayhi. Ka qaulihim, kama kusema kwao, daru Abi Quhafa, daru abi, nyumba ya baba Quhafa. Kwa hiyo abi hapa tunaona kwamba kuna mudhafu ilayhi, hapo kuna mudhaf wal mudhaf ilayhi. Na pia qala musannif rahimallahu ta'ala, fataratan ta'ti bima'na lam, kwa mara nyingine inaweza ikaja katika maana ya nini? Ya lam, maana ya lam. Nahau, mfano, ata abdun Abi Tammami, ata alikuja, abdu mtumwa, Abi Tammami wa Abi Tammami. Ya, hapo tunaona kwamba mudhaf ipo katika abi, mtumwa wa abi. Kwa hiyo abi hiyo lam imepatikanikaje? Tamam itakiwa ata liabdi Abi Tammami, katika liabdi itakiwa hivi liabdi, ata liabdi Abi Tammam, lakini ikaja ata abdu Abi Tammam. Kwa hapa kuna lam ambayo huyo abi anakuwa ni nani? Ndiye anakuwa mudhafu ilayhi. Kadhalika wataratan taati bimaana min, kwa mara nyingine inaweza ikaja katika hali ya ikaja hali ya min.
Idh au idha, pindi ambapo kulta, utakaposema mana zaitin, mana zaitin. Hapa min ipatikanaje? Min hapo imepatikana kwa itakiwa min zaitin, itakiwa hivi min zaitin, lakini maana zaitin. Ukitazama tati idafata ala maana lami allati yajaru biidafa ka qawlihi taratan tati idafa ala maana allami allati lilmilki au alikhtisas nahu abdan abi tamam wa jalla walfaras wa taratan hakadha, yani hivyo kama tulivyoeleza katika masomo mengine huko. Kwa hiyo hapo maana zaitin anakusudia kwamba ni kipimo kile cha mafuta ya zaituni. Faqis dhaka fananisa, faqis dhaka fananiza kwenye dhaka wa dha pamoja na nini na dha. Wa fi mudhaf, na katika mudhaf ma yajurru abadan, ni utiwa jari milele katika mudhaf ilayhi. Mithlu, mfano ladun zaidin, tunaona hapo ladun zaidin, wa in shi'ta lada, na pia ukitaka kutumia lada baida ladun unaweza kutumia lada pia inakubalika. Wa minhu, na miongoni katika yujaru utiwa jari subhana, kauli subhana, ikija tamko la subhana basi kinachokuja mbele pia lazima kitakuwa na jari. Wa dhu, pamoja na dhu pia kitakachokuja mbele ni nini? Jari. Wa mithlu, na mfano wa ma, pamoja na ma, wa inda, pamoja na inda, walwau, pamoja na wau, wa kullu, na kullu. Kija na kullu pia hii inakuja kufanyaje? Kutia kasa kinachokuja mbele. Wa min hadha nawi subhana wa dhu wa mithlu wa ma'a wa inda wal waw wa kullu kiujumla. Thumma jihatu sita, kisha pande sita. Fauka, ikija tamko fauka, wara, juu, nyuma, wa yumna, kulia, kushoto na kinyume. Wa aksuha, na kufananiza na hayo tuliyotaja zile pande sita, bila mirai, pasipo na nini, pasipo na mzozo. Wa hakadha, na kama hivyo, ghairu wa ba'dhu wa siwa, zote hizi ghairu, ba'dhu pamoja na siwa, fi kalami, katika mazungumzo, fi kalami, katika mazungumzo, shata yoyote yale, rawaha, yaliyopokelewa, min rawa, kwa yule aliyepokea. Pia kaendelea msanifu rahimallahu taala kusema kamil khabaria, kamil khabaria pia pamoja kueleza kamil khabaria, anasema wajrur bikam, tia jari pia kwenye kam, ma kunta anhu mukhbira. Nadhani tuishie hapa, yaoni Allah subhanahu wa ta'ala tutaka kueleza hili. Subhanaka bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.